Haleluya. Leo nimekusudia kuchelewa kwa sababu sina mambo mengi. Yaani ukijua hapa kazi tu ya Bwana. Keti, keti, keti. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni leo. Tutajuana na shetani. Nitajua kwa nini haya mateso yananifuata. Sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu haujui. Hebu sema Yesu, nisaidie kujua. Nisaidie niwe na nguvu. Nisaidie nielewe nakosea wapi. Baba, ninajua ukinifundisha wewe. Ai, wewe hujasema ukinifundisha wewe, sitashindwa kupanda mlima wowote. Sitashindwa kupona ugonjwa wowote. Baba, nifundishe wewe. Unitie nguvu wewe. Ninatubu. Baba, natubu kwa sauti yangu, kwa sababu najua unanipeleka sehemu nzuri. Natubu Yesu, nisamehe. Nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Nisamehe Yesu, mimi ni mdhaifu. Leo nahitaji unitie nguvu. Sema amen. Leo nitafundisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wangapi wanapenda? Wangapi wanasema tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu? Unamhitaji? Unamhitaji? Wangapi wanajua bila Roho Mtakatifu hawezi kufaulu? Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inaingia sehemu dhaifu na kuifanya iwe kamilifu. Iwe mwili, iwe ufahamu, iwe nywele zinakatika, iwe sauti yako, iwe ulimi wako, iwe miguu yako imekonda, iwe wewe ni kiwete, iwe wewe ni kipofu, ile nguvu ikiingia, uwe kiziwi, uwe mzee, uwe mgonjwa kitandani, ile nguvu ikiingia, kuna vitu unakuwa na wasiwasi navyo. Wacha nikwambie. Unakuja kanisani unasema sijawahi kupona mimi, nimehudhuria makanisa mengi, wachungaji wengi wameniwekea mikono. Wachungaji hawajakuloga. Sikia hivi, kama sio ulikuwa unatembea unamtafuta Mungu, ungekuwaje wewe? Nimehudhuria kwa channel, mimi sijapona, tabia yangu iko pale pale. Sikia, kama sio ulikuwa unahudhuria hivi, wewe si ungekuwa shetani na nusu? Oh, nimeondoka tu hata sijapona. Wewe, kuna vitu vimeanguka uoni. Kuna vitu hata sijapona, nimeondoka tu naangalia juu. Wewe hivi, wewe si ungekuwa chizi barabarani wewe? Yaani kama tu huku kanisani wewe ni chizi, usingekuwa unaingia kabisa. Usingekuwa unaingia kwenye makanisa, ingekuwaje? Church ni dili, kanisa ni dili. Kusikia neno la Mungu ni uponyaji. Japo kuna vitu havijaachia vyote, lakini kuna vingine vimeachia. Kama ni kweli, fanya hivi.
Haya, piga hesabu. Kama ulikuwa uingii kanisani usikii chochote, ungekuwa shetani na mkia wake, ungekuwaje? Kama tu Mungu amekutengeneza na bado hausemi kama amekutengeneza, ingekuwa kabisa usikii neno, huingii kanisani. Piga mahesabu, mwambie mwenzako ungekuwaje hivi, ungekuwaje? Tuseme ukweli, ungekuwaje? Mimi mwenyewe najua kama sio neno mimi ningekuwaje? Mwenyewe najua kwa nilichokuwa nafanya nakijua. Sijui kama ningekuwa hai mimi, sijui, ila wewe unasema ungekuwa hai. Kuna mahali umeongezewa miaka, ila hautaki kuufundisha akili yako kwamba wewe akili kubali kwamba huyu Mungu amenisaidia, hata kama kuna vitu sijapata, lakini huyu Mungu amekusaidia. Kama ni kweli nipe high five. Kama ni kweli kuna vitu amekusaidia, mpe mwenzako kwa niaba yangu, mpe papa. Sijasikia. Hebu sema kuna vitu Mungu amenisaidia Bwana. Unajua tamaa zako ndio zinakusumbua. Unataka hiki, unataka hiki, unataka nipige ui leo hapa. Unataka hii, unataka hii, unataka he. Umekuwa blanketi. Ulishatoa blanketi. Unajua ile blanketi ya zamani. Ile blanketi ukiitoa, ukiweka chini, ukitaka kuinua inaondoka na kila kitu. Umekuwa blanketi. Mungu humpa mtu vitu kwa jinsi apendavyo. Leo anaweza kukupa amani. Amani tu. Leo anaweza kuponya kuku zako kwa kideri na usijue. Kesho anaweza kukupa maarifa. Wengine hapa walikuwa wamama hawajui kupika. Akiambiwa pika ugali, ugali unachanganyika na uji. Hujui huu ni ugali au ni kwante. Akiambiwa pika ugali, pika wali, zote ni kitu. Yaani ugali ukiuangalia na wali wote wamefanana. Lakini ulivyokuja hapa, unajua umefundishwa sana. Umefundishwa, wacha nikwambie. Wengine ni wahasibu, lakini mwambie lete hela. Otembesa. Otema. Hakuna hela. Na ni muhasibu. Ukimkuta anapofundisha darasani, utafikiri akaunti yake ina ngapi. Mwambie ingiza kadi, inasoma empty. Lakini hapa neno la Mungu likikupa maarifa, kadi yako. Kuna mtu hapa hawezi kukaa na 10,000 mpaka jioni. Inamwasha, anajikuta yuko stendi na hiyo 10,000. Yuko stendi akisoma. Ikishaisha anakuja kukaa. Kuna vitu vimebadilika. Nataka niwaambie, watoto wenu walikuwa wafaulu. Ulikuwa una mtoto anaenda 0 minus 0. Leo unamsikilizia chuo kikuu. Hapo hapo unasema Mungu hajakutendea. Wengine walikuwa washiki watoto, hawabembelezi. Wengine wanazaa watoto wanalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukifika hapa na hao watoto hata kama ni mapacha, wakiambiwa hey, lakini bado nasema mimi sijatendewa, mimi sijatendewa. Wengine walikuwa wasalimiwi. Wengine walikuwa wasalimiwi. Wengine si watoaji. Hata kanisani hawatoi, hata kwenye kile kikundi cha wamama nyumbani hatoi. Wewe usingekuwa unaingia kanisani wewe. Hali ulionayo wewe mpaka kanisani huku bado ni gumegume. Ungekuwaje wewe? Ungekuwaje?
Kuna vitu Mungu ametoa. Wengine walikuwa hawakai hata kwenye vitu, ni madharau na nini na nini, lakini leo kuna vitu vimebadilika. Wababa tulikuwa hatujui kutunza familia, lakini tukikemea kidogo wababa wanarudi na Marlboro. Mtoto anatoka na begi, baba anatoka na begi. Tusiposema nani atamwambia? Maana baba ana begi mgongoni na mtoto ana begi. Haijulikani nani mwanafunzi, nani baba wa mwenzake. Tumekemea hapa, sioni mabegi. Jamani, kuna vitu vinaachia. Na ule jamani, kuna vitu vinaachia. Wewe ulikuwa hujajenga choo, choo chako ni kile cha kwenda kujisaidia, unakaa imara, unafanya hivi kwanza, yaani mambo yakiharibika uruke. Ulivyoingia kule chooni, ukaenda ukaomba Mungu, ukashika ukuta, ukasema Mungu, hizi tiles zilizoko huko chooni, nyumba yangu yenyewe ni vumbi, huku chooni kuna tiles na natamani kuweka kitanda. Mungu, e Mungu, pale kwako sasa hivi tukivuta choo, malaika wanateremka wanasafirisha choo, malaika. Kuna vitu vimeachia. Kuna wengine nyuso zao mafuta ilikuwa ni tatizo. Punguza hii monitor, iko juu, ndio maana inapiga kelele. Kuna watu hata hawafungui vichwa, walikuwa hawafungui vichwa kanisani, wamesokota kama boko. Lakini tatizo sio wao, sio Boko Haram, tatizo mazingira humu. Tumeongea ongea, tumesema tunaweka saluni ya kunyoa nini nini, fanya nini huko na nini na nini, tunaweka wamama watoe tamfo. Tumeongea ongea hapa, watu harufu zimeondoka. Wababa wamenipigia simu, wamesema mambo safi sasa hivi, hakuna shida. Mazingira yalikuwa magumu. Sasa huku unasema hujasaidiwa kwa sababu unataka basi la Shabibi, unataka Kimotiko ihamie kwako dakika, unataka Mtei Coach Express isimame pale nje na nyumba ya majani. Unataka leo leo ujue kuimba bila kukosea, hujajua kuimba. Na ukiambiwa, ukikemewa, unaambiwa shusha sauti, pandisha. Nisimbi tena. Ukiambiwa na mwalimu shusha, hebu jaribu kuweka mambo. Haiwezekani wewe kutofundishwa. Acha kusema wewe ni kajura. Kuna mambo yanatolewa tolewa. Wewe mwenyewe ulikuwa unakasirikaga kuanzia ibada ya kwanza mpaka ya tatu. Hebu angalia, una meno mazuri lakini watu hawajawahi kuona. Una mikono mizuri lakini unakuta tu hivi. Hiyo mikono itakayomshangilia Yesu, Yesu naye atakushangilia kwa noti, atakushangilia kwa noti. Kuna vitu vimeachia ndugu zangu. Kuna vitu. Sasa kazi ni moja, Roho aingie. Aingie akunyanyue viwango vingine. Aliwaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu. Yaani hiyo nguvu, nguvu ya uponyaji iko ndani ya Roho Mtakatifu.
Eliya alifufua, lakini hajapasua mtu kuweka moyo wa nyani. Alimshika, zile nguvu za Roho Mtakatifu zikafanya mambo, mtu akasimama. Ukiulizwa mama ulijifunguaje mtoto? Iko nguvu ambayo inafanya wewe. Kwa hiyo acha kufikiria mawazo yako, hakuna kitu Mungu amefanya. Kwanza wewe kunisikiliza tu tayari umeshafanikiwa. Kunisikiliza. Mwambie mwenzako kusikiliza tu ni dili. Roho Mtakatifu akiingia, ukisikia viwete wametembea, si kwamba Yesu alinunua miguu ya bandia pale Moshi. Ukisikia mtu katokwa na nguvu za giza, miguu ikaachia, si kwamba mimi kuna kitu cha tofauti na kitumia, ni Roho. Huwezi kuwa na imani kubwa bila Roho Mtakatifu. Ina maana ukiwa na imani kubwa haitendi. Haitendi. Nguvu ile ndio ikiingia inakwenda sehemu yenye udhaifu. Wengine hata kama mlikuwa mnatukana lakini mmepunguza. Hata kama mlikuwa mnaenda mjini lakini mitoko imekuwa, hata angalau ukitoka nje unaona aibu narudi. Si kwamba mlikuwa mvai vimini, mnavaa sana, lakini mwenyewe ukitoka nje kuna maneno nimeyazungumza hapa yanakusimamia, unasema da, lakini da inayo nyingine. Kwa hiyo kuna mahali umepona, wacha kujidharau, kuna mahali umepona. Wengine walikuwa hawawezi kuomba, hata kama wanaomba, hata kama hakuna Roho Mtakatifu ni hatua. Nishakwambia hata kuhudhuria ni hatua. Hata kupanda gari kwenda kanisani lolote, kanisa lolote ni hatua. Usingekuwa unaenda kanisani, ungekuwaje wewe unayependa waganga namna hii? Ungekuwaje? Wewe si ungekuwa mganga kabisa, ungechinjiwa na kondoo wa bluu. Wewe si ungekuwa mganga kabisa, mwangalie mwenzako, wewe si ungekuwa mganga kabisa. Wewe si ungekuwa mganga kabisa. Wewe mwizi, kama si unaingia kanisani, wewe si ungeiba hata nguo za wamama? He? Unainua kila kitu, kila kitu unainua. Kama sio unaingia kanisani. Na wewe ukiingia tu unakutana na mchungaji ni kama anakusema wewe. Yeyote, hata padri, unakuta padri anasema wezi jamani. Unasema huyu padri ananiona mimi. Unaenda chooni anazidi kukandamiza tu. Unajitahidi kukaa huko chooni, padri anakandamiza tu. Kwa sababu roho. Na hata ukisema utakaa, Elia yupo. Mama Mselepta alikutwa kanisani. Nyumbani kwake au nyumbani kwa jirani? Aliitwa au alikutwa ndani? Leo simu iko, nikikupigia simu Elia amekukuta. Kuna vitu vimebadilika bwana. Ulikuwa hauna hata kitenge ya kujitanda namna hii, mpaka usalimiane na majirani kwa heshima.
Wacha kujidharau. Ulikuwa ikifika Jumapili unawaza nauli iko wapi. Jumamosi unaanza maombi ya nauli na kufunga Jumamosi hiyo hiyo. Maombi ya nauli. Ulikuwa unachezewa na shetani, lakini leo ameachia nauli. Ni hatua. Nikupongeze. Unajua nakupeleka mahali ambapo utajaa nguvu, hizo hela zinakuja zenyewe sasa. Paulo na Sila, narudia kila siku ili uelewe, Paulo na Sila hawakushika nyundo kuvunja gereza. Biblia inasema Paulo na Sila waliomba na kuimba, si ndio? Walikuwa wanataka nini? Mwambie mwenzako kwa sauti, nguvu za Roho Mtakatifu. Walikuwa wanataka nini kwa sauti? Maana pasipo kuimba na kuomba na kuwa na kiu na kitu unachotaka akiji. Shida ya watu wengi wamezoea kuombewa, hata kama una imani itashika itaachia, kwa sababu huna yule Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amebeba majibu ya madhaifu yako. Kuna watu wameshaingia hapa, wameamini, wamemwamini Roho Mtakatifu, wameshapona saa hii. Yule mama aliyetokwa na damu hakuponywa na Yesu kwa kuombewa. Aliamini akishika hapa nguvu zinakuja. Kidonda akishughulikiwi kusafishwa miaka 10. Ukiamini kansa ina nani anaponya? Roho, Roho, Roho. Madaktari hawashuki. Nawaambia na walioko nje, madaktari hawashuki bila Roho Mtakatifu, wala dawa haziji. Usafiri wa uponyaji wako unapita ndani ya Roho. Sitaki leo utoke hapa unalalamikia pale nje kwamba maadui. Sikiliza, maadui hawapigwi na mangumi ya kuomba na wasambaratisha nina wapi wewe? Unanyosha tu mkono kama una Roho Mtakatifu. Stop. Bahari ilivyochafuka, kina Petro waliomba sana na ni Wakristo, wameshindwa kujua na wana imani, lakini hawana zile nguvu. Nguvu ya kusema stop. Yesu akawauliza vipi? Akasema tumeomba sana mzee, lakini noma, maji tu yanaingia wapi? Kwenye mtumbwi. Na pengine wewe umeomba sana, bado tu huyo mume wako habadiliki. Wewe niangalie vizuri. Niangalie vizuri, anabadilishwa na kitu kinaitwa mwendo wa Roho Mtakatifu. Mwendo. Haiwezekani unapambana na nyumba haiishi na hujui nguvu iko wapi. Unatumia nguvu nyingi, wakati Roho Mtakatifu akiingia anamwambia Bimel, kuna kijana anahitaji simenti 100, kuna mtu anahitaji petroli, mpe 500,000 hizo, fanya kama umesahau ili akaweke petroli, na anamsahaulisha. Tabia ulio nayo haiwezi kuisha bila Roho Mtakatifu kujaa. Paulo Sauli anabadilika siku hiyo hiyo na anaenda kwa mwanafunzi wa kawaida Anania, anamwambia akamwekee mikono. Ukisikia mtu anaenda kuwekewa mikono, ukisikia siku zote mtu anaenda kuwekewa mikono, Kiwango cha yule anayeweka mikono ni kidogo. Yesu aligusa jeneza mtoto. Tofauti ya kuweka, Yesu hakuweka mikono kwenye jeneza. Kuna watu wananielewa? Katikati hapa kuna watu wananielewa, na huku kuna watu wananielewa kweli? Kuna vitu ukijaa nguvu ya Mungu vyenyewe vikikuona vinasema, naongea na watu. Na Roho Mtakatifu hajali jana ulifanya nini. Ukiwa na kiu ya maji, haijalishi jana ulikula makande makavu, haijalishi ulikula wali na nyama, haijalishi ulikula walibubu, inaitwa walibubu, wali nini, wali kiwete, wali ile ambayo ina nyama inaitwaje? Pilau bubu. Hiyo pilau inasema, mimi mnaita bubu, itazungumza. Vitu vinavyokutesa yani ni kitu kidogo mno. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kusafiri mpaka kwenu Marangu. Unataka watu wapone walioko kwa mganga. Nguvu ya Mungu haimuogopi mganga, haiogopi walifungaje. Maana anasema nimekupa funguo, chochote utakachofungua. Ni wewe hapo sasa unapewa funguo, ila mikono yako iko hivi, unapokeaje? Mwenye kiu ya Roho Mtakatifu utaanza kumuona. Uliwahi kuona wachezaji wana kiu ya kucheza, wanaua wanafanyaje? Kabla hawajacheza, yani ndio wanaingia uwanjani tu. Unawaonaje? Hebu naomba useme unawaonaje? Hebu onyesha vile unavyowaona. Simama onyesha. Hawajaanza kucheza kabisa, hata refa hayuko. Wanaanzaje? Hata wachezaji wa kikapu huwa wanaanzaje? Ana kiu. Hebu mbona watu waonyeshi? Wachezaji huwa wanafanyaje? Kabla hamna refa, hamna nani, huwa wanafanyaje? Huwa wanafanyaje? Anafanya chochote, mara unamuona mwingine, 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 yani kila mtu anasema nina kiu na hii kitu hii. Yani nikikutana, anasema huyo, yani anazungumza hivi, nikikutana na huyo adui yangu leo. Haiwezekani. Unaitwa Mkristo hujajaa nguvu ya Mungu. Lazima ujae Roho Mtakatifu. Ndio maana vitu vinakushinda, Roho Mtakatifu peke yake. Kuna vitu unashindwa kwamba nifanyeje. Kuna vitu vinafeli kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Baba, piga makofi. Kuna vitu vinafeli. Unakwenda unafikia kiwango cha kupokea, huna Roho Mtakatifu, Mungu anakupaje? Anakupaje? Mwambie mwenzako huwezi kupewa, kwa sababu hana njia nyingine mbadala. Ndio unakosea, unaenda kupokea kwa mganga. Halo!